Chausiku, utaniambia ulipoitoa hii simu. Yaani wewe, sisi tunapoteza muda wetu kukufikiria unasomaje somaje. Kumbe ni mtu mjinga mpumbavu. Aya, aliyekupa simu ni nani? Wewe huna uwezo wa kununua simu. Niambie kabla sijakubomoa hicho kichwa chako. Ah, mamdogo, hiyo simu ni ya rafiki yangu. Alisahau tu kwenye begi langu leo, ila mimi sina simu. Sasa mamdogo, mimi nitakuwa na simu ili niwasiliane na nani? Sina simu mamdogo, hiyo sio yangu. Chausiku, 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 nimekuita mara tatu. Usijifanye unajua vitu. Sisi wazazi wako tumeanza mambo toka ukiwa unaliwaliwa vitu huko, upo kwenye mgongo babako. Leo unataka kujifanya unajua vitu kuliko mimi. Nimevuka huko kote. Yaani wewe utakomesha anza mambo ya kijinga shuleni, si ndio maana yake? Kuna mwanaume amekuonga simu. Niambie ukweli. Mamdogo nawe kwako na wasiwasi. Hiyo simu ya rafiki yangu. Mi najielewa mdogo, siwezi kufanya hivyo vitu. We niambie kama unataka nifanye chochote ili uamini kama simu ya rafiki yangu. Manake hata loki siijui. Umeona mwenyewe nimerudi nayo imekaa tu kwenye begi. Ah, hii simu ya rafiki yako si ndio? Basi sasa huyo rafiki yako kama anaitaka, mwambie ataifuata kwangu mimi mwenyewe. Umenielewa eh? Mwambie ataita kwangu. Mwambie tu simu ipo kwa mama mdogo. Halafu mimi na mama yako tutakaa baadaye tujadili kuhusu hili swala. Manake si sawa. Huwezi kuwa na simu. Najua tu unanidanganya. Hii simu ni ya kwako na nitamjua aliyekupa.
Yaani ndugu yangu Makofia, sijui ulikuwa wapi kunishauri mambo mazuri kama yale. Kale katoto kashemeji yangu bwana, nimefanikiwa kukalamba. Aise, sijapata kula vitu vizuri kama usiku wa jana. Hivi hayo ndio mambo yangu bwana Ndevu, na ndio maana siku ile nilipokuja nyumbani kwako, nilipokaona kale katoto keusi kadogodogo, nikakwambia usicheze hiyo bahati. Hivi vitoto vinaongezaga umri ukitembea navyo, vinakuwa na baraka fulani hivi kwa sababu havijafanya uchafu mwingi. Yaani Makofia, hata sijui nikupe zawadi gani we mpumbavu. Umenifanya sasa hivi niwe very thank you very well. Yaani hata mke wangu Chau nimeanza kumuona hana mipango yoyote ile. Shoo zake sio za kibabe, shoo zimezeeka. Sasa hapo ndo utafeli, utafeli totally. Huwezi kwanza kumdharau mke wako, ataanza kushtukia mchongo. Alafu usisahau kuwa yule ni mtoto wake au ni ndugu. Wewe tu tamaa zako za kimwili unataka kusuza lungu, ndio maana tunafanya mipango hii. Wewe alafu unaongea tu, you talking talking too much, hujui unachokisema. Hivi wewe ungepewa vitu nilivyopewa mimi jana na kale katoto wewe, sijui hata ungekapo ungeongea lugha gani. Mimi mwenyewe niko obvious, nishachanganyikiwa, nimekapa na kasimu kadogodogo tuwe tunawasiliana. Oh, hapo sasa ndo umetibua mambo. Unawezaje kumpa simu yule mtoto alafu usisaulishe yule mwanafunzi kuna miaka 30 ya mama, sio? Unanielewa? Cheza kwa step, mpumbavu wewe. Nimekufundisha hiyo michezo, sijakufundisha ufanye mistake. Baadaye nikaingia kwenye ushawishi kuonekana shahidi namba moja.
Dazubeda, huyu mtoto wako mimi nina mashaka naye. Tuanze kumwangalia kwa umakini. Hivi unajua hii simu nimeikuta kwenye begi lake.
Halafu ananidanganya eti rafiki yake ameisahau. Huyo rafiki yake gani mtoto mwenzake anayekuwa na simu? Dada, tuwe makini, huyu mtoto nina mashaka naye. Chausiku, anayoyasema mama yako mdogo ana ukweli. We, hii simu ya rafiki yako gani? Umeanza mambo ya kijinga eh? Yaani mama asavali, eti asavali. Afadhali umekuja. Mama, mimi nilikuwa namwambia mambogo hiyo simu ya rafiki yangu Benadeta ameisahau kwenye begi. Mimi mwenyewe nashangaa, sijui hata imefikaje. Sijui kitu mama. Dasbeda, wala tusijipe shida kupoteza muda kujadiliana na huyu mtoto. Mimi ninachokiona hapa, hii simu nakaa nayo kuanzia leo, na huyo Benadeta anayemsema ataifuata kwangu, lakini sintompa. Nitahakikisha naenda hadi kwa wazazi wake nikaone hao wazazi wanaoruhusu mtoto wao mdogo kuwa na simu shuleni. He, simu yenyewe inaita. Jina lenyewe limeseviwa baba mdogo msumbufu. Kwa hiyo huyu Benadeta na babake mdogo msumbufu.